Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Kama ilivyo kawaida, leo Young Africans anakipiga dhidi ya CBE, mchezo utakaopigwa hapa katika dimba la New Amaan Complex. Pembeni yangu kama unavyoona ni dimba la New Amaan Complex, shamra shamra zikiwa zinaendelea, mashabiki wakiitika kwa wingi kweli kweli. Heka heka zimeanza ikiwa ni mapema, mchezo wa mapema ambao utapigwa katika dimba hili ni majira ya saa 2:30 ambapo mbilinge mbilinge zitaenda kupigwa hapa katika dimba hili la New Amaan Complex. Ikumbukwe tu Young Africans mchezo wa kwanza aliibuka na ushindi mwembamba ugenini katika dimba la Abebe Bikila nchini Ethiopia, ambapo Young Africans aliibuka na ushindi huo mwembamba, lakini hii leo ataenda kujiuliza kwa mara ya pili tena katika dimba hili ambapo anamkaribisha CBE katika dimba hili la New Amaan Complex. Mengi yametarajiwa kuonwa ni kitu gani ambacho Young Africans ataenda kukifanya, matarajio yakiwa makubwa kwa Young Africans, na ikumbukwe tu Young Africans ameamua kuchagua huu uwanja wa New Amaan Complex kwa mchezo huu wa marudiano. Amevuka maji kutoka Dar es Salaam ambapo ni makao makuu ya klabu hiyo Young Africans, lakini ameamua kuchagua dimba hili la New Amaan kuchezwa mchezo huu wa raundi ya pili. Na ikumbukwe tu Young Africans mchezo uliomalizika kwa maana ya mchezo wa kwanza aliibuka na ushindi, lakini ni anachagua sasa ama anajing'ang'amua kuingia katika hatua ya makundi. Ni nafasi kubwa ambayo Young Africans anaitarajia kuingia katika hatua ya makundi. Wengi wanatarajia hilo, na ndicho ambacho Young Africans na mashabiki wake ni kitu ambacho anakitegemea kwa upana wake. Kwa sasa tunazungumza na mashabiki tuone ni namna gani ambavyo wanauelezea mchezo huu, hamasa yao. Wengi wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar kushuhudia mtarange huu Young Africans dhidi ya CBE. Sasa hivi najiunga na Frank Yanga, miongoni mwa mashabiki ambao ni maarufu kweli kweli kwenye timu ya Young Africans wakiwa na matarajio makubwa. Amesafiri kutoka Dar es Salaam, ataelezea namna gani safari ilivyo, hamasa na namna gani ambavyo alikuwa na mashabiki wenzake kwenye safari hii. Frank Yanga, mambo vipi mzee wangu?
Bwana poa ndugu yangu, habari?
Safi bwana. Safari imekuwaje? Ni mtu ambaye umesafiri kutoka Dar es Salaam umekuja kuipa sapoti ya timu yako ya Yanga. Tuelezee safari ikoje na hamasa iko vipi, kwa maana ile shamra shamra, shauku kuona mchezo huu ambao umekufanya ufike hapa.
Ya, mtazamaji wa UBA TV, naitwa Frank Yanga, mwanachama wa Young Africans. Takribani masaa mawili tumetoka Tanzania bara kuja Zanzibar, uwanja wa Amani, kwa ajili ya jambo moja tu, jambo ambalo kila mwanachama wa Yanga, kila mshabiki wa Yanga, kila kiongozi wa Yanga, kila mchezaji wa Young Africans, mababu zetu, mabibi zetu, waungwana wetu, manake tumekuja kwa jambo moja tu, kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu yetu kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza tulishinda kule kwao Ethiopia, na sisi hapa hatuna cha kupoteza zaidi ya kucheza tena kwa hali ile ile, uwezo ule ule, kwa plani ile ile ya mwalimu kwa ajili ya kuvuka eneo hili, kwa sababu tukitoka hapa tunakwenda hatua ya makundi, hatua ambayo itatupa challenge sisi mashabiki wa Yanga, itatupa challenge wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi na viongozi kuhakikisha tunataka tuhakikishe timu yetu ya Young Africans inakuwa ni timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Mapokeo unayonaje kwa namna ambavyo unaona mazingira hapa ya New Amaan Complex? Bado majira ya mchana haya, wengi mchezo unachezwa usiku, lakini tunaona shamra shamra ziko nyingi. Kwako wewe taswira hii umeipokeaje?
Kwanza nishukuru viongozi wameupiga mwingi sana, kwa sababu kutoa mechi Tanzania bara kuileta visiwani huko maana yake kwamba wameona mbali. Kwanza jambo la kwanza ni ule undugu wetu Zanzibar na Tanzania bara ni ndugu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapata faida ya mara mbili kwamba unawaunganisha wa Tanzania bara, unawaunganisha Wazanzibari kwa ajili ya timu yao. Hii sio timu ya mtu mmoja, hii timu ni ya watu wote. Kwa hiyo kama Yanga leo kwa mara ya kwanza mwaka huu wataweka rekodi ya kuingia hatua makundi kwa kupitia Zanzibar, maanake kuna kitu tumekiweka hapa Zanzibar, kuna alama tutakuwa tumeiweka Zanzibar. Alafu uwanja huu itakuwa pia ni alama tosha kwa Young Africans. Kwa sababu gani? Itakuwa ni uwanja wa kwanza kuvusha, uwanja wa kwanza hapa Zanzibar kuivusha timu ya Afrika. Nasema timu ya Afrika ikiwepo Young Africans hatua ya makundi. Maana yake kwamba tunakuwa viongozi Mmeupiga mwingi, maana yake kwamba kuna kitu mmekiona. Na mimi niwaambie ukweli, viongozi wa Yanga wako makini mno, wako makini kwenye sekta ya michezo, wako makini. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wanavyosajili, zile kadi za wanachama zinavyotembea kama njugu, kama njugu. Huwezi kuzipata nani detail hizo huwezi kuzipata kwenye vilabu vingine. Afrika yote huwezi kuona.
Na hii ndio inakuja halisi neno la uhalisia kwamba Young Africans ni timu ya historia.
Ni timu ya wananchi, ni timu ya wananchi. Maana yake wewe unachukua, yule anachukua, yule anachukua. Sio timu ya kikundi cha mtu mmoja, no. Na ndio maana kwa mimi kama mimi, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, kiukweli miaka mitano tena. Maana yake ni nini? Ametutoa huko tuliko na sasa hivi anatupeleka nchi ya ahadi. Hii ndio Yanga brother.
Unaona kikosi kikibadilika sana kwenye mchezo huu kwa namna ambavyo ilicheza.
Kwenye technical bench mimi siwezi kumuingilia mwalimu kwa sababu mimi taaluma yangu mimi ni ushabiki. Taaluma yangu mimi ni kuanikiza timu nani mashabiki wenzangu tuipambanie timu kwa njia moja au nyingine. Lakini kwenye swala kwamba kumpangia mwalimu kikosi, no, mimi si eneo hilo, mimi nakuaga sipo kabisa. Mimi nachokijua kwamba mwalimu yeye ndo ameamka na wachezaji, anajua mchezaji wa tafiti kwenye namba gani, ili mradi tu asitoke mchezaji kutoka timu nyingine yoyote aje acheze Yanga, hii itakuwa tumevunja sheria. Lakini kama wachezaji wote wa Yanga Africa ni wale ambao walisajiliwa, yeyote anaweza kuipambania Yanga kwa namna moja au nyingine.
Kwa namna mapokeo ambavyo umeyaona, unaona New Amaan Complex ikijaa.
Kujaa na matokeo ni vitu viwili tofauti. Sisi shida yetu ni matokeo tu ya mchezo huu. Swala la kujaza sijui kufanyaje, huko tushatokaga huko. Yaani sisi ni kufocus timu yetu ipate ushindi kwa namna moja au nyingine, kufuzu hatua ya makundi. Basi, lakini swala kwamba Wazanzibar walijaza, Tanzania bara walijaza, hapa mimi siko kwenye sekta hiyo. Mimi ninavyojua, mimi kama mimi nikiwa mwanachama wa Yanga, kazi yangu ni nini naijua kwamba mimi nije uwanjani kusupport timu yangu. Basi kama wewe ni mwana Yanga ambao uko nyumbani, unakuja unashindwa kuja kusupport timu yako uwanjani, siwezi kuja nikufunge kamba twende, hapana. Maana yake kuna kitu kinatoka, kwa sababu ushabiki, hakuna mtu ambaye aliandikiwa barua twende tukaishabikia Yanga. Wote tumetoka kutoka mapenzi ya moyoni. Maana yake kwamba tunatoka huko Tanzania bara, tunatoka tunaenda Unguja, tutatoka hapa tutaenda Morogoro, tutatoka hapa tutaenda Mwanza. Hii ni kuhakikisha ile falsafa yetu daima mbele nyuma mwiko inasimama katika miongozo sahihi.
Lakini kwa kile ambacho ninakiona mimi hapa, pengine Young Africans akaweza akaujaza uwanja mapema kwa kile ambacho ninakiona mimi mpaka sasa hivi.
Inawezekana. Sababu yake ni nini? Yaani mahesabu yake ni machache sana kwamba Watanzania bara watatoka Tanzania bara watakuja visiwani huko kama nilivyofanya mimi.
Kama ambavyo umefanya wewe.
Maana yake kwamba unachukua sasa maeneo mawili, Tanzania bara na visiwani. Huu uwanja ni mdogo. Afu Yanga tukiamua jambo letu, hichi kiwanja ni kidogo. Tukiamua jambo letu, hichi kiwanja ni kidogo. Nakwambia ukweli, tukiamua jambo letu, hichi kiwanja ni kidogo. Kama uamini waulize Rwanda kule tulichokifanya.
Kuna namna ambavyo CBE wanawatisha kwa mchezo ambao wameuonesha mchezo wa kwanza nyumbani.
Mpira una matokeo matatu. Na mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo ambao una matokeo ya kikatili kuliko ndoa. Narudia tena, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana kuliko ndoa. Sawa? Lakini kwa sisi ambao tumeshapitia changamoto mbalimbali, tunajua hayo matokeo aina tatu. Sababu yake ni nini? Sababu ni kwamba sisi tuna focus na wachezaji wetu, benchi la ufundi, kuhakikisha tuna win huu mchezo. Maana yake kwamba tunampiga nje ndani. Sawa? Lakini tukienda kwenye quality ya kikosi, sisi na wao tumewaacha mbali. Japo mpira unadunda, lakini sio kwenye maji.
Frank, umeshapata tiketi yako?
Mimi tiketi nishapata, nakosaje tiketi yangu? Mimi tiketi tangia juzi nishapata tiketi.
Mapema. Una nini cha kuambia wenzako sasa mashabiki wa Yanga?
Ni kuiamini timu yao tu. Kama timu yao imefanya vizuri ugenini, hapa nyumbani ni kitu gani isishindwe? Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, hii ndio timu yao na hii ndio timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la Afrika hapa.
Nikushukuru sana.
UBA TV, excellence is our signature.